Mimi upendo unaendelea. Isipokuwa kuna msemo mmoja unasema kwamba dawa ya matatizo sio kuyakimbia. Dawa ya matatizo ni kuyakabili, sio kuyakimbia. Kwa hiyo matatizo yote ya ACT haya mimi nataka niyakabili, tupambane ndani ya ACT ili yatoke, kama walivyofanya wenzetu Chadema, akina Lissu walipokataliwa ACT wakasema twende tukapambane huko huko ili ugonjwa huu utoke, na kweli ukapambana, ugonjwa umetoka sasa hivi. Ugonjwa umefanyaje? Umetoka. Na mimi sitoki ACT. Wanifukuza, wanifukuza sawa, lakini mimi sitoki. Napambana na waniziwii kusema, nitasema haya na mengine nitakayosikia mimi nitasema. Kwa sababu mimi naamini kwamba tutamaliza vyama. Ikabidi kila chama unatoka, pambana ndani ya chama chako ili jisafishe. Wenzetu Chadema wamefaulu. Wenzetu Chadema wamefanyaje? Wamefaulu. Na mimi napambana, kama kuna watu wanataka haki, wanataka ukweli wa ACT waniunge mkono ili tupambane uchafu uliokuwepo ndani ya ACT ufanyaje nao utoke. Lakini nikiona haiwezekani, kama wanavyosema wanataka kunifukuza chama na nini na nini, nitahama siku yoyote. Nitahama siku yoyote. Nitahama. Mimi mheshimiwa mwandishi, hiki chama cha ACT cha tano, nilianza Tadea nikatoka, nikaja Kafu nikatoka, nikaja NCCR nikatoka, nikaja Kafu nikatoka, sasa hivi niko ACT. Ndio. Mimi sio mtumwa wa chama bwana. Mimi naingia katika chama kwa uhuru wangu na kwa nafsi yangu. Na mimi wakati mwingi nasaidia chama, sio chama kinisaidia mimi. Mimi sisaidiwi na chama. Tangu niko Kafu huko sina hela. Natembea kwa miguu na kusaidia chama. Na sasa hivi vile vile nasaidia sana ACT, haswa Kilwa sana sana. Mimi milioni 10, milioni 15, milioni 20 kuisaidia ACT kwangu kazi ndogo tu kwangu mimi. Kwangu ndogo sana, nimefanya hiyo. Nimenunua gari nikawapa, na wajengea nyumba sasa hivi kubwa iko Linta sasa hivi nafanya kwa hela zangu. Wala sio mchango langu, nilikuwa na uwanja nimewapa ACT na wajengea nyumba sasa hivi. Mimi simtegemei mtu katika chama. Mimi nafikiria nitakifanyia nini chama changu, sio chama kinifanyia nini. Sasa kuna wanasiasa katika nchi hii wanataka ACT itawafanyia nini, wanaishi kutokana na dili katika vyama vya siasa. Mimi siko hivyo. Wenyewe watu wa Kilwa wanaelewa. Na hao makao makuu wanaelewa, kwa sababu vitu havipo siri. Hiyo nyumba inajengwa watoto wanaiona. Gari iko pale. Wote wanajua. Wote wanajua, wakubwa. Wanajua gari ile nimenunua mziki una thamani ya milioni 10. Gari ile si chini ya milioni 30. Milioni 40 hizo nimewapa chama. Kinazunguka Mtwara, Lindi, wapi wapi wapi, nimetoa mimi kwa hela zangu. Sikuchangiwa na mtu wala nini, hela zangu mwenyewe, na wala sikuzipata ACT. Nimezipata Kafu nilipokuwa mbunge. Lakini kwa kuwa niko ACT sasa hivi nikaihudumia. Wote wanajua hao. Wote wanajua. Hata mimi tofauti na wengine. Ndio maana mimi nakuwa sikubali kubali mambo kijingajinga. Kwa sababu mimi sio mwanachama tegemezi. Mimi mwanachama ambaye najiamini na naipenda ACT. Kwa hiyo jambo likitokea baya, mimi ndio maana sisiti, nasema na wala siogopi. Na wala siogopi. Kwa sababu mimi naitaka ACT kwa hali na mali. Kwa hali na mali iwepo. Kwa hiyo kwa hawa wakubwa, na ndio maana napata kigugumizi. Ndio maana napata kigugumizi. Kama ingekuwa mtu mwanachama mwingine washamfukuza hivi. Washamfukuza hivi. Ndio maana napata kigugumizi, tumfukuze. Tukimfukuza huyu sasa, da, yale mambo yale tutamuonea huyu. Wengine asema tumfukuze ile mbali. Ndio anashinda kunifukuza sasa hivi. Lakini mimi nawaambia nitakaposhindwa kabla hawajanifukuza wao, mimi nitatoka chama. Na nawaambia kuanzia sasa hivi, mheshimiwa mwandishi, kama Mpina akugombea, kama Mpina kufanyaje akugombea, nishawaambia mimi sishiriki katika uchaguzi. Sishiriki katika uchaguzi.
Unajitoa kabisa.
Sishiriki. Sio Kilwa, si mahali popote sishiriki. Sishiriki. Sisi tumeundisha chama kwa lengo letu kubwa kuchukua dola. Na dola ndio rais. Mwaka wa pili huu, 2020 hatuna rais. 2025 hatuna rais. Tuna dhamira kweli si kuchukua dola sisi?
Tuna dhamira kweli kuchukua dola sisi? Wanaposema kwamba ACT CCMB, ninaamini kwa mchezo huu wanaocheza. Chama dola na dola ipatikani kama si rahisi. Unazindua ilani ya uchaguzi ili simamiwe na nani? Rais hamuna, serikali mtakuwa hamuna, ilani itasimamiwa na nani? Wanawadanganya Watanzania. Tumezindua ilani ili ashinde nani ili ilani itekelezwe? Ilani inazinduliwa iwe mupigiwe kula ili dola muishike nyinyi, muitumie ilani yenu. Leo ilani hiyo mnaizindua, rais hamuna. Mtaisimamia vipi dola nani ilani hiyo? Mtaisimamia vipi? Sio wanadanganya tu Watanzania. Wanadanganya Watanzania. Kwa hiyo mimi siwezi kushiriki katika uchaguzi ambao sisi wenyewe tunajidanganya, tunajitekenya wenyewe, tunacheka wenyewe, tunafurahi wenyewe. Mimi siwezi kushiriki katika uchaguzi kama huo. Na ndo pale inaingia neno lile la Chadema. No reform, no election. Kutolewa kwa Mpina katika kinyang'anyiro hiko sawa sawa, tumetolewa ACT wadiwani wote na wabunge wote. Yale yale walisema Chadema ndio yale yale yaliyofanywa na CCM kumtoa mgombea wetu wa urais. Hapo mimi nibaki kushiriki katika uchaguzi mimi?
Unadhani ukitoka unaweza kwenda chama gani?
Hizo wewe unauliza jibu. Chama si nishakwambia no reform no election. Na nishakwambia kwamba chama ambacho kimeisafisha ni Chadema. Na mimi napambana katika chama changu ili tujisafishe tuwe kama Chadema. Na ikishindikana kwamba hawataki kujisafisha, mimi sitaingia Chadema. Kwani hilo kuna uficho? Lakini naanza kupambana. Nimekwambia uwezi mtu mwenye akili au yakimbie matatizo. Unapambana na matatizo. Napambana kwanza na matatizo katika chama ili kijirekebishe. Ili kijirekebishe. Ndio nimekwambia kuna mambo mawili. Ajiuzulu nani yule katibu mkuu, na yeye mwenyewe mwenye tuhuma kusema kwamba chama chetu CCMB ajibu tuhuma. Mambo mawili nimesema. Kwani uelewi ninachosema hivi? Oh, kumbe nyinyi hamuelewi lugha zangu. Mambo mawili tu afanye. Ajiuzulu kama atakuwa Mpina agombei, ajiuzulu nani katibu mkuu. Moja. Mheshimiwa Zitto ajibu tuhuma anazotuhumiwa. Kama hakujibu, wewe ushaelewa. Sasa kitu gani?